Wanasema Manqoba.
Ngiti.
Anasemaje? Anasema Shalulile atawapa lawama mabeki ligi kuu. Huyu huyu Shashamani au mwingine?
Shasha one.
Shashamani.
Ila Shashamani juzi bana alikosa goli, wamoja alipigiwa pasi ile, alipigiwa pasi na Charlton nakwambia, akaukosa ule mpira, nikasema ananikumbusha kipindi cha Sapong huyu baba. Lakini baadaye akafunga, ikakataliwa goli bwana, ni offside, wakaenda hadi kwenye ile VS ile inaitwa FVS Video support.
VCL.
Wakapiga jicho waamuzi, wakaangalia, wakaona hii mbona offside? Lakini kwa mimi nilivyotazama jicho langu la ndani ilikuwa goli halali. Kwa sababu hata ule mstari waliochora VS wale, mstari ule umepita katikati ya wachezaji wa Namungo.
Goli
Jamani VS mwe makini na nyinyi bwana.
Na viezi wa hapo, ile viezi ndio iliyompa kadi nyekundu nani juzi Duchu
Duchu jana.
Duchu.
kwenye Simba. Wakapiga viezi
Akaitwa bwana mwamuzi akaitwa njoo.
chwa njoo kama kiprofessional.
Alafu wanawakuta kuna mzungu mmoja tu ndo ana control pale. Alafu walinichekesha eti wakaenda kuchungulia watatu hivi ngee, wanaenda kuangalia kwenye screen ya mzungu. Badala wachungulia ya kwao, ya kwao wakaona hawaelewi.
Wakaenda ya mzungu.
Wakaenda ya mzungu kabisa.
Ila mitano tena TFF. Makosa mengi yamepungua.
Tunatoka kwa kweli.
Yale magoli ya kudhaniwa dhaniwa kama ni offside yame kifo cha kawaida.
Kifo cha kawaida pie pie yamefariki dunia.
Shalulile akafunga bwana Shashamani. Akafunga goli. Magingi na kuita mara ya kwanza Magingi, na kuita mara ya pili Magingi, na kuita mara ya tatu Magingi.
Magingi.
Yule beki yule wa Namungo eti amemsindikiza Shashamani kama yena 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 yena, kama anamshikilia bibi harusi hivi Shela, kama anamshikilia bibi harusi hivi Shela, yaani eti amedesha akamwacha bwana Shalulile akaenda akafunga kilaini kabisa bwana Frank Magingi.
Anamfuatilia nyuma nyuma.
Ila Frank aibu huna baba. We baba Frank Magingi hata aibu tu ndogo.
Alikata tamaa mapema.